Na mtazamaji wa Bienve TV, karibu sana katika siku nyingine safi ambapo tunakuja kukutana ndani ya kipindi cha Maisha na Maendeleo, ambapo leo tunakuja kupiga stori na mwanadada ambaye ni muuzaji wa mahindi. Kukukaribisha katika kipindi hiki naitwa Gustavo Abubakari Meki, mbele ya kamera, lakini nyuma ya kamera amesimama Isaac Kabaisi. Na mwanadada atakuja kujitambulisha majina yake na atakuja kutuambia pia wapi anakoishi.
Bienve TV.
Ya yote nitaanza na salamu. Dada, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Suzana.
Unaishi wapi?
Naitwa kijiji cha Ere 2 kwa 16.
Na kuona una kazi ya kuuza mahindi. Vipi kazi hapo ulianza lini?
Kazi yangu nilianza mwezi wa 12 tarehe 21.
Vipi mtaji huu wa kuuza mahindi umeupewa na nani?
Mimi na mme wangu.
Mume wako anaitwa nani?
Mme wangu anaitwa Ahadi.
Katika kazi ya kuuza mahindi mnauzaje mahindi? Aidha ni wapi ambako mnaelekea mpaka mnapata mahindi na mnayanunua kwa bei gani?
Mahindi kwenye waa huko tunapata mihindi, tunanunua kwa bei nafuu, tunapata mihindi 6 1,000, 7 1,000 kwa 4,500.
Mnapopata kwa hiyo bei sasa katika kuuza mnauzaje uzaje? Kwa sababu kuna wamoja ambao wanaweka mwindi mmoja shilingi 200, wengine miwili wanaweka 500. Ninyi kama ninyi mnafanyaje fanyaje ili aidha wewe kama wewe mwindi mmoja unachukua kwa shilingi ngapi hapo?
Mwindi mmoja tunaweka kwa shilingi 300, miwili 500 na mwindi mmoja 200.
Katika kazi hii hapa ni mafanikio yapi ambayo umekwisha kuyapata wewe kama wewe katika kazi ya kuuza haya mahindi?
Katika kazi hii tunapata ile ya kupata tu, tunawanunulia watoto kabuchungu, wanapata ile mboga, tunapata kiato yeboyebo, tunamnunulia mtoto hata kanani kanguo, kasketi, hivyo na hivyo.
Ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo katika kazi hii hapa ya uchomaji wa mahindi, lakini pia katika hii kazi ambayo mnauza mahindi? Aidha ni matatizo gani ambayo mnakumbana nayo ninyi kama ninyi?
Unakuta kuna wengine wanakuja wanakopa, ukienda kuwadai wanakataa, wanaanza vibaya, eti sijue nini sijue nini, unamuacha tu tena, unaanza mwanzo hivyo na hivyo hivyo na hivyo.
Vipi kwa upande wa wateja wale ambao wanakuja kununua, ikoje kwa wale ambao wanakuja kununua?
Kuna wengine wananunua tu vizuri, wananunua, unakuta wananunua vizuri, tunauzisha tu.
Mfano leo umeanza mapema asubuhi, si ndio? Lakini mpaka kufika jioni kule kuna kiwango gani cha pesa ambacho labda mnakuwa mnajiingizia kwa siku?
Kama kuna soko mzuri, wewe unaenda unarangua vya 5,000, vya 20,000, 15, unauza siku mbili kama kuna soko nzuri, lakini kama kuna soko nzuri unauza kwa siku tatu.
Faida mnazozipata katika hayo mahindi mfano ya shilingi 10,000, 15,000 unaenda kuyarangua, wewe ukija kuuza kama hivi unavyouza hapa, unaweza ukapata faida gani? Aidha kiwango gani cha pesa ambacho unaweza ukakipata katika kuhakikisha kwamba hii kazi ambayo umeifanya kwa siku mbili tatu inaendelea?
Kwa sababu kule ukirangua unanunua na mkaa. Ukirangua mindi 10,000 unanunua mkaa wa 2,000. Pale sasa unapata shilingi 6,000, unakata kwa ile ambayo umenunua mkaa na ile ambayo umerangua biashara, unapata kiwango cha shilingi 8,000. Hiyo 8,000 unatumia sasa ile matumizi ambayo ulitumika tumika nayo pale, unakuja unapata 6,000. Kwa hiyo 6,000 unapata za kukulisha watoto hiyo siku hivyo hivyo.
Vipi kwa wale ambao ni majirani, lakini pia kwa wateja wengine, unaweza ukawaambia nini kuhusiana na biashara hii hapa ambayo unaendelea kuifanya?
Kama hivi gisi nilivyo hapo, kama ule pale nilimwambia naye awe nauza, kwa sababu awe anapata ile sabuni ya kufulia watoto manguo, anapata kiato, hivyo hivyo.
Lakini pia vipi, ni ushauri gani ambao unautoa kwa wale ambao mnaenda kuwarangulia huko maporini?
Wala ambao tunaenda warangulia maporini, unakuta tunawaambia wakiwa wanapandisha bei mihindi wanaweka kwa 4 1,000, Tunawaambia watuongezee, watuwekee basi hata sita 1,000, wao wanatuongezea hata na sisi angalau tupate kidogo kile ya kipato kidogo. Nasikia tunaenda kule wanatupunguzia kama tunavyowaambia wenyewe.
Sawa, sisi tukushukuru sana katika mahojiano ya mafupi katika siku ya leo.
Asante, na mimi nashukuru kwa mahojiano yenu na nakuja kupata nafasi hii. Nimeshukuru kwa leo.
Mtazamaji wa Bienve TV, mpaka hapa tuseme asante kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha Maisha na Maendeleo, ambapo leo tulikuwa na mwanadada ambaye ni muuzaji wa mahindi ya kuchoma. Hivyo tukushukuru sana kwa kuwa nasi, endelea kutusikiliza lakini pia kufuatilia mambo yetu. Mimi ni Gustavo Abubakari Meki na nyuma ya kamera alikuwa Kabaisa. Tukutakia kila laheri na mafanikio mema katika kufuatilia vipindi vyetu kutoka Bienve TV. Bye bye.